Mswada unaonuia kuongeza muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7 unapoendelea kuzua hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Viongozi wa makanisa tofauti nchini wamejitokeza na kukashifu mswada huo unaopigiwa upatu na seneta wa Nandi Samson Cherargei, wakisema kuwa miaka 5 ambayo wamepewa ya kuwafanyia kazi Wakenya imetosha, kwani katiba inaeleza kikamilifu kwamba rais anapaswa kutawala kwa miaka 5 tu.
And every Kenyan is concerned to hear that our leaders want to extend the terms of limit. They want to remain more in parliament. I mean, whether it's the president or the deputy, whether it's the executive or the senator or the members of parliament, the time that you have been given by the constitution, it is sufficient for you to deliver to the Kenyans.
Viongozi hawa wa makanisa wameendelea kukashifu mswada huo, wakisema kuwa viongozi wa kisiasa hawapasi kuzungumzia kuhusu kuongezwa kwa muhula wao wa kutawala, kwani bado hawajaonyesha utendakazi wao kwa Wakenya miaka 2 baada ya kuchukua nyadhifa zao. Hata hivyo, viongozi hao wamesisitiza kuwa iwapo mswada huo unatumiwa kuwafanya Wakenya kutozingatia kesi inayomkabili aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, basi si jambo nzuri.
Do not talk to us about extending your terms when you have not shown us what you have done during the terms that you have been there. Conversations that are meant to distract us from the real issues. And if this motion is meant to distract us from the deputy president impeachment, then it is a very wrong way of spending our time engaging us in such kind of conversations. Please talk to us about issues of national unity. Show us what you have done.
Swala hili la kuongezwa kwa muhula wa rais linazidi kupingwa, kwani wito umetolewa kwa serikali kukubali miaka 5 ambayo imewekwa kikatiba na kuwafanyia Wakenya kazi. Aidha, pia inasemekana kuwa ni angalau miaka hii 5 kupunguzwa hadi miaka 3.
Na tunasema ya kwamba hiyo mratiba ambao mko nao ni mbaya sana. Tukiomba ya kwamba mbaki tu na ile miaka ambayo tulikuwa tumewapatia miaka 5, na tutapunguza hiyo miaka ikuja miaka 3, maana hata ile miaka tunawapatia miaka 5 hakuna chochote tunaona mnafanya.
Aidha, viongozi hawa wametoa wito kwa viongozi wenzao na hata Wakenya kama kanisa kwa ujumla kutokubali siasa katika kanisa tena, kwani walidanganywa kuwa kanisa litawekwa kwa amani, lakini serikali pia imeleta mswada wa kuyadhibiti makanisa, jambo ambalo limezua tumbo joto humu nchini.
Na kama tumechukua uongozi, ni kusema kanisa isiingiane na siasa tena, maana tulidanganywa ya kwamba kanisa after kuchukua hii serikali tutasaidiwa, kanisa itawekwa kwa amani, lakini kile tumeona ni kanisa kuingia kwa tax, mambo mengi ambayo haina mwelekeo. Kile ningesema ni kwamba kama new bishop, ningesema ya kwamba watumishi wa Mungu mahali popote muko, msikubali watu wa siasa kuingia kwa madhabahu.
Mary Kyalo, Undugu TV.